Mambo vipi?
Karibu sana.
Asante, we mzima? Zatoka juzi.
Naona sasa hivi mnajibizana ninyi kwa ninyi. Upande wa pili wao ni furaha tu.
Kama asa furaha hamna furaha kwao. Asa wana furaha gani sasa upande wa pili?
Wanafurahi ninyi mnapigizana kelele, wao wana makombe manne kabatini, matano kabatini.
Matano. Lipi la lipi sasa?
Toyota, wamebeba Muungano, wamebeba CRDB, wamebeba Ngao, wamebeba NBC. Furaha tele wananchi.
Na njoo kwenye tekio umepata bei gani? Njoo kwenye maana unapata bei gani, kwenye hela unapata bei gani? Piga hesabu Simba kama
Kwenye pesa sasa hiyo ni siri yao.
siri gani sijulikana? MBC milioni 500 haki ya matangazo. Azam anatoa. MBC benki anatoa milioni 100, 600, 50 50 milioni 700. Simba kaingiza bei gani?
Hela ndogo hiyo, hela ndogo hiyo, hela ndogo hiyo.
Jumla milioni 700 kufanyisha na Simba. Simba kapata bilioni 8 na milioni 900 shehe. Jumla michuano yote mpaka mshindo wa pili mpaka ligi kuu Tanzania bara.
Umesahau ya Mheshimiwa Rais wa Baraza la Mapinduzi.
Hakuna, nilikwambia hivi. Hao yapata milioni 700 tu. Simba kapata B.
Mheshimiwa Rais wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar alitoa milioni 100.
B B B. Unajua bwana B? Maana B. B unapata gorofa jue. B unapata gorofa Kariakoo. 700 upate chochote. Mimi na hela ya maana.
Unayabeza mafanikio ya Young Africans.
Nimekwambia hivi, njoo kune Tekiomu. Hao wana bei gani? Hii tuone wao wako bora. Wako bora shehe bana wewe. Mipango mipango tu. Mipango mipango nje ya uwanja, uelewe.
Maneno haya yanakutoka baada ya kukosa kikombe chochote.
Nimekwambia hivi, mipango yao yajulikana nje ya uwanja. Wana mipango mingi. Mipango ipo kule, fanya kule, ndio usogee utoboe, sio ndani.
Mwanzo mlikuwa mnasema kila aliyechangia Young Africans pointi 6 basi ni familia, na ninyi ni miongoni mwa watu
Nimekwambia hivi, Simba ndio kafungwa nje ndani, lakini njoo kwenye manafikio kwenye kitu nani kapata zaidi? Si Simba. Wao wanambulia vikombe tu.
wamebeba makombe yote.
Hasara bei gani sasa?
Mataji ni heshima.
Hasara. Sasa Tekiomu apata milioni 200, ibakana mfukoni. Ndio hela Yanga. Hizo za kununua timu hizo. Simba kicheza mtu fulani unampa milioni 50 za kununua timu.
Za kufanyaje? Timu ipi imenunuliwa?
Si timu wewe ni timu kibao.
Na nyinyi mmenunuliwa.
Singida. Singida. Twende pole pole. Twende step kwa step. Singida mdhamini nani? Costi, Mashujaa, Pamba, Fountain Gate.
Na zote kachukua alama 6. Na ninyi
Kwenye magoli 50 kapata mangapi? Tulia kwanza mjomba, usiwe na papara. Magoli 50 amepata magoli 50. Sisi kuna timu 8 hizo. Timu 8.
Na wao wamemchangia mangapi?
Nimekwambia hivi. Wao mipango mingi nje ya uwanja, uelewe. Simba ana mipango US. Simba iko mwenyewe. Ndio maana kafika finali. Wao ni timu bora. Wanafika wapi? Wafanya timu bora.
Lakini John, tambua ya kwamba wakati ligi inaendelea mlikuwa mkisema ya kwamba timu zote ambazo zimedhaminiwa na GSM zimemchangia Young Africans pointi 6. Hivi sasa kelele hizo hatuzisikii baada ya ninyi wenyewe kumchangia pointi 6.
Kwani sio kweli? Sio kweli. Kwani Singida kamchenga hapo ni ngapi? Singida.
Pointi 6.
Na Mungo, Kosti,
Pointi 6. Pointi 6.
Fountain Gate, Pamba, Mashujaa.
Pointi 6. Pointi 6. Pointi 6. Simba.
Mimi siko na Simba uelewe. Timu ya zamini. Mimi siko na Simba uelewe. Mimi siko na Simba. Mimi nipo kwenye Singida. Sio na finali juzi, lazima finali. Mimi niko na Simba. Mimi siko na Simba. Mimi niko timu ya zamini. Pointi 6 ya. Unafurahi?
Na wao wamemchangia pointi 6.
No, unafurahi sasa. Roho kwato na wengine wendazimu wanafurahia. 6. Haya, njoo sasa. Alifaidika nani? Alifaidika nani?
Amefaidika, amepita na vikombe vyote.
Vikombe gani bana wewe? Vikombe gani? Wewe unatamba ndani tu.
Kwani unashiriki ligi?
Nimekwambia hivi, nakuuliza swali. Dabi ya juzi ya nje ya uwanja. Sio quality acheza tu. Wenda lazima kama sio quality nje ya uwanja uelewe.
Kwani unaposhiriki ligi unashindania kukosa kupata?
Nimekwambia hivi. Sikiliza kwanza. Usiwe na paparo, usiwe kama Shabani mwendazimu ule. Mwenyekiti wa mpira pesa, ana chochote nye. Siku viti. Dabi la nje ya uwanja. Sisi wanatufanisha ni viongozi wa matawi yote na mkoa ndio tufanisha msimu huu. Hawezi kufunga mara 4 mara 5 mfululizo.
Inaonyesha wazi Murtaza Mangungu ataendelea kusalia kwenye viunga vya Msimbazi.
Nimekwambia hivi, wanatufanisha ni viongozi wa matawi wa wilaya.
Tutarajie msimu mbovu.
Hawako makini. Hawako makini. Uelewe, ndio maana sasa wana vikao vyao sasa hizi. Wana vikao kama Shabani. Shabani kachangia nini Simba?
Niona kumoja kila siku.
Kuliko Simba naye yupo.
Iko Simba wapi kachangia mchango gani? Yaani ili wakosoa na chama wenzako, wao unachangia bei gani? Hakuna. Na mwenye kafeli, yesi mwenyekiti wa matawi.
Analipia kadi ya wanachama yule.
Yesi mwenyekiti wa matawi. Kwani wengine walipi? Kwa alipe peke yake. Wewe Shabani, kwa alipe peke yake kadi ya wanachama? Alipi peke yake.
Msimu huu alaumiwe nani?
Viongozi wa matawi na wilaya ndo shida. Sisi tunataka uchaguzi wa matawi baba. Wa matawi wa mkoa na wilaya ndo sisi wanatoboa. Bila hivi huwezi kutoboa.
Kwa nini mmekaa kimya ikiwa bado nembo za GSM zikiwa ziko kwenye jezi za baadhi ya vilabu mbalimbali hivi sasa mpigi kelele katika hilo?
Kwani sisi hatulaumu? Kwani tutakuomba nini hapa? Kwani Simba alalamiki? Tunalalamika sisi. Ndio maana FIFA kwa nchini hapa. FIFA kwa nchini msimu ujao wanacheza chukuchuku manake. No mdhamini. Umuone kama atatoboa huyo. Atoboi.
Kwa kumaliza, tufute ile kauli ya kusema kwamba kila aliyemchangia Young Africans pointi 6 na familia hii tuiondoe.
Nimekwambia hivi, kwa msimu ujao ukiendelea Simba ashiriki ligi mpaka uwe achie ngazi.
Una maana gani kusema hivyo?
Watu kuna udhamini timu 8 achie. Ndio watu wanashiriki ligi. Sisi tutakwenda Zanzibar. Sisi tutakwenda Zanzibar. Tukacheze Zanzibar kwa Hussein Mwinyi. Lakini wakiendelea ujinga huu wa bodi ya ligi ya TFF atutoboi. Udhamini wa timu 8. Mwambie aachie kwanza ndio watu washiriki ligi. Wewe kwa nini kila mwaka kazama ni mgombea mwenza ligi mkataba kavunja babla. Matokeo yake akaja kwenye timu kudhamini timu ili apate matokeo. Kitu cha hatukitaki na Simba. Hatukitaki.
Wananchi wamekuwa ni kama wanazunguruka mgongoni hivi. Wanatoka kwenye vyombo vya habari na kusema Murtaza Mangungu ndio mwenyekiti bora na hajawahi kutokea kwenye viunga vya Msimbazi. Na wanasema Mangungu mitano tena. Wewe unalipi la kuzungumza juu ya hilo?
Mangungu mitano kwa anamaliza lini? Sikisha kutwa uchaguzi wake mwakani.
Wanasema mitano tena.
Mitano tena wapi kwa nani wewe?
Hamumchagui.
Mitano tena wapi? Sasa amaliza miaka 4.
Hamwendi kumpa kula ya ndio.
Kamaliza miaka 4 kama endelee, kama akiendelea sawa, akiasipoendelea si basi. Yeye anamaliza miaka 4.
Mtamchagua tena.
Watakuja wengine. Sipaka apite kuna kura za maoni za wanachama. Sipaka apite. Asipopita. Wao ni wabunge sasa hivi wanahangaika kwa bunge, sasa hivi wanahangaika kwa bunge. Hey, wewe ni sasa hivi wabunge wanahangaika. Yeye akikosa basi ashukuru kakosa miaka 4 yake katufikisha sehemu tulipo basi tugange mambo yajayo.
Mnavyomwandama hivi mtampa kula kweli?
Ninakwambia hivi, yeye mpaka maliza miaka 4. Hey, ipo kikatiba. Ipo kikatiba. Katiba inaweka madarakani. Sasa ukisema kulumbalumbana, yani yeye ataachia ngazi. Ukifika muda wake si ataachia. Ndio maana tunataka uchaguzi wa matawi na wilaya na mkoa.
Bodi ya wakurugenzi pamoja na bodi ya washauri imekutana kwa ajili ya kudiscuss na kutathmini kile ambacho kimetokea katika msimu ambao umemalizika kuelekea katika msimu unaokuja, kwamba nini wafanye, lakini hakuna lililojadiliwa kuhusu viongozi kuweza kung'atuka kwenye ngazi za uongozi.
Bodi nzima itafakari. Bodi nzima itafakari wote. Bodi nzima itafakari. Ukimtoa tajiri, tajiri pesa anatoa na sajili. Kwa nini tunaishia nafasi ya pili na tunapambana? Kwa nini tukose vikombe vya ndani? Bodi ya ligi bitafakari, bodi nzima bitafakari.
Peleka neno lako la salamu kwa uongozi wa Simba.
Sijamaliza bado. Bodi ya Simba mimi itafakari. Kwa nini tunafungwa mara tano mfululizo na Yanga? Na wapo bodi. Mo ana shida Mo. Mo anaipa mishahara kila kitu. Kila kitu. Mo ndo katufikisha hapa Simba ilipo Mo. Mo ndo katufikisha mpaka sasa hivi. Kuanzia 2016 17 mpaka 25. Ni Mo.
Kwa nini mnafanyaje?
Kuanzia 16 17 mpaka 25 Mo ndo aipa wachezaji Simba mshahara, sio mtu mwingine. Sio mtu, sio Mbeto, sio Jaluta kuna. Asikwambia mtu wote bana ndugu mwandishi habari. Mo ndo kashikilia Simba, lakini wajumbe wake ndio wanamwangusha. Yeye anatoa pesa, lakini kazi haifanyiki. Kwa nini unapata vikombe vyote vinne vya ndani? Manake uongozi unafeli, uongozi mzima, wajumbe wa bodi wa Mo na wajumbe wa Simba wote abia tafakari. Kwanza tunafeli. Tumefeli finali, tumefeli ligi kuu ya ndani, tumefeli nani kombe la FA. Ni wao abia tafakari.
Joni, chukua nafasi hii kuwashauri basi kuelekea katika msimu unaokuja.
Ushauri wangu waitishe uchaguzi wa matawi, tutafanikiwa Simba. Uchaguzi wa mwisho 2009 mzee Dalali mpaka leo. Ndio maana Simba iko sawa, matawi yako mabovu.
Watu wanataka uchaguzi wa matawi tufanye.
Mangungu kayaua matawi.
Mzee Kisiwa si mkurugenzi wa wanachama, Mzee Kisiwa. Amesikiwa ndio mkurugenzi wa wanachama, amesikisiwa. Amesikisiwa ndio mkurugenzi wa wanachama. Abidi yeye afanye uchaguzi wa matawi. Amesikisiwa. Hakuna matawi nakufa. Nini mkurugenzi wa wanachama? Mkurugenzi wa wanachama, wewe ndio kazi yako nini? Kazi yako. Na kusema ni habari. Wewe ndio mkurugenzi wa wanachama. Sasa utembee matawi yote. Yeye atembei hakuna cha matawi anatembelea. Hakuna. Kaloga Mzee Kisiwa, kafeli. Mzee Kisiwa kafeli. Abe tafakari. Naomba yangu ya mwisho, naomba timu za 15. Nani timu za 18 za ligi kuu. Wachezaji wa 15 wa kigeni. Sema ombi langu wachezaji wa 15 na timu ziwe 18. Turudishe ili tupate ligi bora. Timu za 18 na wachezaji wa 15.
Shukrani sana John.
Asante.